Tabiria alikuwa ni mchungaji Gimbagu, akasema kwamba huyu mama ana hamu ya kufanya biashara lakini hana mtaji. Ila nilikuwa na sehemu ya kufanyia biashara ila pesa nilikuwa sina kabisa. Na mume wangu alikuwa ni mgumu wa kutoa pesa, lakini katika ile semina ilinipa nyenzo jinsi ya kuomba, na Mungu nilimshangaa, alitoa kibali, japo ilikuwa ni kwa nguvu, lakini niliona mkono wa Mungu. Mume wangu alinipatia pesa shilingi 50,000, nikafungua kibanda. Jina la Bwana libarikiwe. Basi napenda kumshukuru Mungu, namshukuru Mungu aliyeyatenda yote haya. Zaidi ya yote jamani, tuzingatie yale ambayo tunakuwa tunayafundishwa kupitia hayo, jinsi anavyosema, unaweza ukapata kitu cha ajabu. Na nilikuwa sijui kwamba Mungu nifanyaje ili nipate kusikia Mungu. Nilimfuata akanielekeza, lakini Mungu ni wa ajabu, alinipa nia ya moyo wangu, na saizi namna ya kuitambua sauti ya Mungu ninafahamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu awabariki.
Haleluya.